Wauane mpaka wapigane. Pesh pia anasema kwamba ana mengi ya kusema na kudai kwamba yeye alilipiwa hoteli, mwisho wa siku bila kulipiwa hoteli tu, na alilipiwa mpaka kitanda na kila kitu. Tafadhali twende nalo kama kawaida, kama dawa. Thank you very important Pesh.
Big Daddy leo amejibu, you know I paid for food and hot nimepewa warning kwa nini? You know I paid for food and hotel. Keep on pay attention to those idle people. Idle people. Hiyo ndio amejibu. Umepata jibu? Sikulipa hata food hivi sikulipa. Big Daddy alilipa food zote zenye tulikuwa tunakula, alilipa na akalipa hiyo hoteli. Habari uko nayo mauna?
Habari sina.
Hata kama ni food ya $1.
Hii habari sina.
Wewe hata sasa hata maybe hujakula na uko hapo unasema sijui food ya pesa ngapi. Kwanza
Anyway, inasemekana kwamba taarifa ambayo nimeipata hapa, sitaki kushauti. Inasemekana kwamba eti Valentine Day February, eti wanataka kumwanika Pesh. Ndo nimepata hapa sasa hivi. Sasa sijui wanataka kumwanika kitu gani? Kwanza nilifanya
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
No laptop, fanya mambo mengine. Sipendi mtu wa kuniomba. Kwa sababu tayari mindset yako ishakutuma nitaenda kuomba kwa BK. Sipendi mtu wa kuniomba. Yani watu wanaonijua. Ukishaniomba ndo nimekunyima. Sipendi nyege nyege za nini. Nyege tunyegezane. So unaniletea nyege na mimi mwenyewe sina. Tafadhali sana. Kwenye hilo nafikiri tumeelewana. Thank you very important. Ngoja niweke hivi nisome hizo comment vizuri. Ah, Abujubuju. Thank you my darling. Thank you so much, yeah. Asante sana, Mungu akubariki pia. Siombi, nataka unisaidie. Hapana, sina msaada. Nipo kwenye mudi ya chai, misaada ya nini? Takataka. Si uache kwanza nimalize kilichonileta hii live. Ina maana nimekuja kuuza nani tu sura hapa. Mimi na program. Mimi nikija live nina program nzima hapa. Siji tu eti nakuja kupiga story, no. I know what I'm doing. Professionally, physically, mentally, nyegezali. So don't try me. Hiyo nayo imetoka mbali. Mtakoma mwaka huu. Umesikia wewe? Ikiwa sijaanza kilichonileta, subiri nimalize. Nikishatuliza nyege kidogo, then tunaenda na mtaratara. Umesikia hicho kizungu lakini mpaka nimeslide. Mwaka ni wa kwenu. Wewe ni nini? Mamu, nyamaza. Wacha kunipima bangi. Tulia kidogo. Guys, tap tap the screen. Tapuru tapuru. Kizungu hicho kipenzi, umesikia? Afu wewe kipenzi uelewekagi. Na kuangalia comments zako kila mahali mahali. Nashindwa kuelewa huyu mtu. Upo haunaga msimamo. Wewe ni wa kukuangalia tu na hiyo avocado yako. Miaka nenda miaka rudi. Nimekufahamu zaidi ya miaka 3 si 4. Uko hivyo na hiyo avocado yako kwa kichwa. Hemu tu weka maembe. Weka maembe tu avocado kwa hiyo kichwa. Profile picha imekaa miaka 4. Na jina ni hiyo hiyo. Badilisha jina, weka maembe. Wewe unajiita kipenzi. We are tired. Guys, tapuru, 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 tapuru. Meanwhile niko poa. As you can see, niko salama kabisa yani. Yani niko salama ile mbaya. We, si nitawapa story kidogo yaliyotokea. Nimejipiga Panado, bonge moja la Panado mlivyoniambia hapo. Ghafla bin vu, nikaishiwa nguvu, nikaishiwa power, nikabaki na hesabu nyota tu. Na hesabu niko duniani, niko hey, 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 hey. Abuju, buju. Ah, my darling sweetheart. Oh my goodness, oh mama. No, hey, hey. Thank you very important my darling. Makofi kwake jamani. Ala, ala, makofi jamani. Mungu akubariki, akuzidishie ulipotoa.
I'm very, very grateful. Thank you, thank you so much. Makofi. Asante Mungu. Jamani, kumekucha, kumekucha. Mod deactivated, sio AI guys. Ala. Haziishi jamani. Ni nyingi. Asante sana, Mungu akubariki. Mama, mama anakufa. La haula wala quwata. Ya. Mama yangu we. Mungu abujubuju, thank you so much. Mama, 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 mama. Ndege airport. Ukisikia ndege airport ndio hiyo. Ala. Huyo ni malaika anashuka mbinguni ghafla bin vu. Mba. Airport ambayo haina makofi. Sogea mbele sasa. Thank you, thank you my darling. Thank you so much Abujubuju. I'm very grateful. Thank you. Jamani, Mungu atupe nini katika hii dunia? Asante sana, Mungu akuzidishie ulipotoa. Usiwahi kosa siku zote. Ooh, thank you my darling. Thank you so much. I really appreciate you, sweetheart. Thank you, thank you, thank you. Thank you so much. Ala, ndege airport wallahi billahi. Unaiona hiyo ndege inavyokuja? Mbrrr, kata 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 ji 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 ja. Yaani mambo yanakuwa ni mengi. Mpaka maaskari wanatoroka, malaika pekee ndio wanaona. Anyway, makofi tukiendelea sasa. Tufike 100 guys, tapuru tapuru. Tufike 100, tunakaribia kuanza guys. Hey, Monster, kwani siku hizi ufly? Mbona sijakuona ukiingia? Habari yako ndugu yangu, uko poa? Uko salama? Nani tapuru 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 tapuru. Hey, nikae vizuri. Hey, na habari nyingi leo. Hey. Thank you for the roses. Thank you guys. Inatosha, inatosha. Twende nalo guys. Mtume hatimi guys. Hatimi zimeanguka, hatimi zimepungua sana. Nitumeni hatimi tafadhali. If you can please, tafadhali nitumeni hatimi huku tukienda nalo mdogo mdogo. Thank you, thank you, thank you, very important. Tuma hatimi haraka sana tukiendaga guys, huku tukitap tap na watu wa shares. Only 51 shares. Watu 1000 sina ngapi mko hapa? Alafu nianze. Share live. Share live haraka. Unataka mtu aje kukuuliza kuliendaje leo, kulikuwaje? Hapana, mwite. Share kwake aje hapa. 67. Share kwake. Share kwa ndugu jamaa, malaya, shangazi wote waite hapa. Nina kikao na wao hapa. Aya, 81. Share. Very important. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup Alide. Je t'aime beaucoup, je t'aime beaucoup. Hey, mtakoma. Hey, too much information wallahi billahi. Leo tarehe ngapi? Hii hapa. Tarehe 31. Oh no, I have to. Ngoja niangalie niiweke. Merci, merci beaucoup. Unaona? Munaona sasa? Ehe. Karibuni sana wageni, karibuni, karibuni. Angali ehe 130. Tapuru and share. Tunakaribia kufika Kanani, Misri, si Misri. Tapuru. Tapuru guys, tapuru, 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 tapuru. Merci. Asante sana ananitumia roses guys. Asante, Mungu akubariki pia. Akuzidishie hapo ulipotoa. I'm very grateful. Thank you. Guys, tapuru, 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 tapuru. Hey! Mama yangu we! Mama! Yo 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 yo. Wa! Wa! Jigi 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 jigi. Wa! Mama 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 mama. Yo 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 yo. Ah? Tufi yakwa. Ambiri kishiki shiki shaka shik. Thank you my darling. Thank you so much sweetheart. I really appreciate you. Ishikishisha. Thank you. Barikiwa mpaka ushangae. Makofi. Ala. Ongeza hichi kitu mbele. Yeah, haya mambo ni mengi. Hichi kizungu international bwana.
Too much information, wallahi billahi. Huyu Mungu apewe sifa siku zote. Makofi. Ooh, beautiful. Thank you so much, my darling. Thank you so much, yeah. Ooh. Unapendwa BK na mimi sinawapenda pia. Asante sana sweetheart. Asante sana. Very grateful guys. To thank you, thank you so much guys. Guys, tapuru, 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 tapuru. Moderator, nipandishia akaunti yangu kama unaiona hapo kwa guest tafadhali. Tafadhali pandisha akaunti yangu. Pandisha akaunti. Hey Opu, how are you doing my darling? Uko poa? Yeah. Kelele. Sasa tunafanya hivi. Maana inawezekana violence ikatokea anytime. Anytime kinaweza kikaumana hapa. Sasa huu ni wa tarehe 31. So tunaanza na huu wa tarehe 31 tunamweka kwa billboard. Magda ni wa tarehe 26 February. So we still have time nafikiri. Au? Yeah, like hivyo. Alafu hii box nyingine tunakuja huku. Tunapunguza nyege, tunaongeza vitunguu saumu namna hiyo. Hewa la. Unajua huyu tutaenda kumsupport huyu kijana huyu. Huyu usapoti watu sana hapa. Anakujaga na maenigma sana huyu. Huyu. Anaitwa shemeji yetu huyu. Yeah. Huyu ni Sheryl. Alijiita Queen, alijiita jina, unasikia Sheryl alibadilisha jina by the way. Alijiita Queen of Lions. Sijui mlisikia au mnajua. Kama mjasikia ndo nimewaambia. So nafikiri tuanze sasa. We don't have much time. Tukisonga mbele kwa mbele kama Injili. Unacheka. Usicheke bwana. Si ni ukweli, mwenye sifa zake mpeni jamani. Life is hey. Yaani ndakuwasha moto si wa kawaida. Sasa nione mtu comment section na kuja na habari zingine. Magda ni 6 of February. Oh, really? So kama ni hivyo basi, kama ni 6 of February Magda pia. So allow me, ukitendewa wema siku zote pia kuwa mwema. Yani yeah, hivyo tu. Magda alinivalia badge but yeah. Naitafutia wapi sasa? Kumbe mimi nilifikiri 31, kumbe ni 6, ni juzi tu, kesho kutwa. Hii badge ya Magda iko wapi? Nafikiri iko kwenye simu hiyo huko. Sasa iko wapi? Unajua ni muhimu sana. Huyo ni huyo gangster. Na hela na kunywa chai yake na si alinywa kinembe mpaka kikaparuka. Magda utaniua wewe. Magda uliombwa tu na wenye na hivyo pombe, ukinywa pombe zinashuka chini. We unaambia Magda alipiga somersault kama mzungu ambaye anaomba karanga huko Shakahola. Akakitanua bwana. Acha akitanua kipochi manyoya. Wacha Big Dada kipige makofi. Akipige magoti za nga. Aha. Mbona siioni? Haiswa siioni. Sasa kama ni hivyo, itabidi nifanye hivi, niweke huyu kijana hapa chini then ya Magda ikae hapo. Sasa ya huyu kijana sasa nayo haionekani vizuri. Sasa itakuwaje jamani? Mambo mbona ni mengi. Kuna ya juu na ya chini hazifanani kwanza. Unaona ya mambo sasa. Thank you my darling. Thank you sweetheart. Asante sana, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana, akuzidishie. Sasa mimi nafanyaje jamani? Unajua mtu mwingine alitakia lipi? Unajua hii hapa ni vile tu Magda ni gangster. Mimi namkubali hivyo na una mambo the way alivyo tu. Sasa tutafanyaje? Ndio hivyo, ndo wetu. Sasa natafuta hiyo nani yake. Nafikiri iko kwenye simu hii hapa.
Karo, Zari anakusalimia Karo. Anasema unywe mavuzi. Naona ukimuulizia hapa. Zari, Karo, Zari amesema unywe mavuzi. Umezeeka kama udongo wa kizamani. Sasa tutafanyaje? Ndio alichokuwa nakitaka sasa kwa namuona Zari hapa jamani. Sasa ndio madam nitaanza kumwekea kesho bwana. Mimi nacho hii kwenye hii simu hakuna, so napoteza time. Nitamwekea kesho. Nitamwekea kesho. Magda ni mtu wangu, nitamwekea kesho sababu we still have time na nitamtangazia vilivyo. Too much information. Yaani inabidi ukitaka kushika kazi ya watu inabidi ushike kitabu vizuri uzisome kwa uhakika. Haya, Peter Kioi ile nasikia niishi alienda kumtembelea juzi. Baada ya ile habari alienda kutembea kwa mafla, akapigwa picha. Sasa sijui alilala huko huko. Habari zenu, habari zenu, habari zenu mabibi na mabwana popote mlipo duniani. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani. Wengi wananitambua kwa Mr. Otis Jabondo, Mr. Kamau, Mr. Onsare, Mr. Kipruto, Mr. Omwami, Mr. Mutiso. Yote ni majina yangu, ukipenda zaidi Mr. Smile. Kipruto Ruto. Makofi kwangu. Huku ndugu zangu wa Somali wazoea kunita majina yafuatayo kama Mahiare au Jamaa. Ndugu zangu upande wa Mexico wanapenda kunita Lapita Sylvester Carlos Gonzalez Okutikata. Nafikiri tumeelewana. Huku mahaters wakiniita Turmeric, wengine wakiniita Mr. Msoloboko, wengine wakiniita lawyer mtakatishaji au lawyer mtakatifu. Makofi kwangu tafadhali. Habari zenu, habari za kushinda. Natumai wote mko salama sana na Mungu anazidi kuwalinda. Hakika Mungu ni mweza juu ya kila kitu. Nimefurahi kuwaona kwa siku ya leo. Naomba niende nalo kama kawa, kama lilivyopangwa. Ehe, mama. Hey, mama nakufa. Hey, nilijua tu moto utawaka. Hey, mama. Tutaanzia wapi sasa? Kushoto, kulia? O mapenzi kilio, nenda muulize mwenzio, ni mdudu wa sikio akikung'ata usikila yoyo. Ni kubaya, ni kumoto, majirani amkeni, kumekucha. Pale ambapo mwanamke mmoja aitwaye Peshi aka Miwani Koko aamua kwenda Amerika na baadaye na kumwambia kwamba anytime soon kitaumana. Majirani, baada ya Peshi kukutana na mwanamume mmoja aitwaye Big Daddy, ukipenda zaidi tunamuita Chaupara au cha Ukimwi. Mimi ndo nimezoea kumuita hivyo kwa sababu hana tatizo na mimi kumuita hivyo. Baada ya kukutana kwao majirani, nikamwambia Peshi, hakikisha mlikuwepo hapa. Nikimwambia Peshi, hakikisha unapiga mpaka chupi ya chini ya kitanda cha Big Daddy, hakunielewa. Nikimwambia ukifika Germany tu kitakuramba mama, kitakuuma mamu, akisema with the grace, with the grace. Nikaambia with the grace, we hakuna cha with the grace hapa, lazima kaende kaende. Ikumbuke kwamba mwanaume huyo Big Daddy amekuwa akianika wanawake wengi hapa kwa mtandao, akiwaanika na sehemu zao za siri, akiwaanika na vipochi vyao, akiwaanika na makwapa yao na mavuzi yao. Bila kusahau recently alianikwa alikuwa mke wa Peter Kioi aka Baba Zinduna au mwite Vera Sidika. Sasa basi, vita kubwa yaingilia kati kwa kati. Chini ya maji yasemekana kwamba mwanamke mmoja aitwaye Kemikali au Kemi Yawezekana ndiye anayenyongesha Bigi hata kama hampi utamu wa ndani kwa ndani inavyosemekana, kwa sababu baada ya hapo kikao kimekaliwa kati, Ati Badedongo akiwa kati hapo na wenzake wote wakimweleza Big Daddy kwa nini Peshi anadharaulika mbele ya macho ya watu na wewe huko hapo unashindwa kumdefend na wewe ni bwana na wewe ni bwanake. Ndipo hapo hapo ghafla binvu alipoingia mwanamke anaitwa Kemikali. Kemikali aliwaka moto si wa kawaida, akasema hapa nitawasapoti mpaka muuane. Kidogo kidogo Peshi na akaingia na miwani yake saba, akaanza kuchungulia kama ndugu wa marehemu, akasema haiwezekani, hapa ni kwa baby baby, hapa ni kwa my darling. Nikaambia which darling? Darling where? Tulia, dawa ikuingie. Majirani kimbikimbi kimbikimbi kimbikimbi, Ati Badedongo anaongeza chumvi huku, anaongeza chumvi huku, vichwa vikaanza. Kemi akawaka moto majirani na kumwambia kwamba leo tutakuanika we mwanamke, utalia mpaka ulie. Aliyekuwa naambiwa ni nani? Ni huyu anaitwa Peshi. Peshi alianza kupiga makelele mpaka mishipa majirani kamsimama kidogo kidogo, nikasikia mnyambo kwenye gari mprrrr. Nikasema mama, Big Daddy umeanza kumnyambisha huyu mwanamke wa watu. Ametoka kupaka susu kutoka Germany mpaka Amerika. Ghafla bin mvua na nyamba kwenye gari mpaka akafungua vioo na ni winter. Big Daddy, wewe sio mtu mzuri. Wewe sio mtu mzuri anymore. Kidogo kidogo kimbikimbi majirani, kimbikimbi kimbikimbi, mwanamke huyu aitwaye Kemikali akasema hapa nitakuonyesha. Alivyosema nitakuonyesha, Peshi akamwangusha purukutu ja chini. Kidogo kidogo ha akasema Big Daddy, suna niheshimu, suna nipenda. Nikasema ah, Big Daddy naomba ufunge hiyo live haraka haraka, live ikafungwa. Tukajiuliza siri za ndani ziko wapi? Kwa nini huyu Kemikali anamwambia Big Daddy afunge live na anafunga? Siri ni gani? Inasemekana kwamba chini ya maji akaunti kuna akaunti nyingi ambazo zinapatikana kwa anko dhadha eti mojawapo inayoitwa Enigma, eti nyingine inaitwa User, eti hizo ndo zinachukua kadi mbalimbali kwa watu tofauti tofauti na kuja kugifti watu, na Big Daddy ni mmojawapo watu ambao wamesaidika kupitia hizo kadi. So ndio maana eti Big Daddy anakuwa controlled na nani? Na huyu aitwaye Kemikali. Mambo ni mengi kama unavyosikia, twende nalo otooto, tupeleke na mtaratara bila kutuchelewesha.
Umeanza kulia na bado utalia ndio umeanza. You just started crying, you bado utalia. Ndio ufungue live. Go open your own live, bitch.
Wewe unaniangusha
I said what I said. Na bado. You can't mention me, you don't want me to talk. Nonsense. Ai, kwani ni kesho? I'm here to stay and you better get it that way.
Ghasia wewe. Ah, kalale nani anamshukisha? Pandishe tena Kwani ni kesho?
Wewe.
Kwa nini anadrop hata mimi ni moderator Big
Hebu ngojeni. Hapanyeni hivi.
No.
Ni wote mnalamba floor. Amshukishi Kemi kwa live yangu.
Mwezi shukisha Kemi.
Amshukishi Kemi hapa kwa hii live, guys.
Control hapa, mpandishe.
Kemi burudi.
Wacha Kemi ajite.
Hapo hapo aitwaye Peshi ndipo alipomshusha aitwaye Kemikali na kumwambia amenona mashavu kama mimba ya panya, na akidai kwamba anakunywa yogati za wagonjwa, kwa hiyo hana namna ya kukaa na watu ambao umevimbiana. Drama ikaanza.
Si uko na issue na
Ah, ah.
Mimi sitamshukisha.
Mambo ni
Huwezi kunicontrol.
Thanks, Betty. Oh.
I can feed you.
Eh?
I can feed you with your entire generation.
Nani anashukisha Kemi?
Sio kina Chebukati, unawatumia pesa na
Ah, nyi wote lambeni floor.
Kidogo kidogo nikakimbia kwa Big Daddy aka Chaupara, naye pia anasema nini baada ya live kufungwa?
Nilisema all this chaos. Ma analyzers na ma recorders, guys. Mimi hakuna mtu atanipanga this time round. Nikikuja hapa na relationship yangu niwaletee is because nilikuwa nataka mjue. So kwenda ku Pesh, kama unataka kusikiza watu wa TikTok itabidi ujitenge kando kwanza. Ukimaliza kuwasikiza then we can pick this thing and move on or decide if we are moving on with it ama we are switching gears. But nilikwambia story ya TikTok ati sijui mara umeambiwa kitu, now it gets into your head, unapanda kila place ukiexplain things.
Mimi siishi maisha tena. I'm not going to be in places explaining things myself. Nianze kusema, oh, nilisema hivi. Kitu nilisema jana, there was nothing that was disrespectful. I only said that I addressed you the same way I expressed myself. Mi siko in a group of school nianze kusema, oh baby, you know what, I can be sweet when I have to. But on a normal day I address myself. Hata udamani nimemta bro mara ngapi, Damaris?
Mara mingi.
Mara mingi hata Damana mwitaga we bro, mpaka Damana anaangalia zile za bro ni nani. It's a common thing in America.
Ala.
Hizo nimekuja hapa kulipua sijui ati Kemi Kemi, that was not the issue. This was nothing to do with Kemi and no.
Biggie, let me say before, let me say this before story mingi iishe.
Hebu kwanza, I hope hujablock Kemi kwa hii live.
Unaona Big Daddy, the issue ni nini? Unaona vile
Hapo hapo akaingia Damaris Obiero ambaye pia inasemekana kwamba taarifa za juzi kati alitoka jela mwezi wa 12 tarehe 7, alikuwa jela huku akila mkate na yogati za mgonjwa inavyosemekana, na tukidai kwamba tatizo la nini Damaris Obiero kwenda jela, inasemekana kwamba alimkwida bwanake na kumgongesha makende kwa ukuta, ndipo mwanaume alipokuja kuchukuliwa na ambulensi 7, mmoja imemshika huku nyingine huku, zikimpeleka hospitali, na baadaye Damaris akaweka ndani na akapewa masharti ya kutopigana pia na bwanake na waweze kuishi kwa amani. Pia alikuwa na mengi ya kuchangia kwenye vita hii.
Jana Kemi aliandika hiyo comment.
Hakuna mtu anablokiwa hapa, by the way.
Mambo ni mengi.
Vile Kemi aliandika hiyo comment, Pesha alikuwa anataka kurespond.
Ah, Bigi, mi ni unblock, mimi sina haja kupanda hapa juu ni unblock. Siwezi blockiwa na
Nani huyo?
Ondoka wewe.
Ala.
Moderator, please, nani? Nani? Nifanyie favor.
Kiparangoto aka Dhadhadhadha ndipo alipoamua kujimiksi kwenye mchuzi ambao haumuhusu. Hapo hapo akashushwa chini na Peshi Peshule Peshi na kumwambia kwamba hatufanani, hatukae meza moja. Ndipo mambo yakawa mengi. Peshule, chukua mic.
Watu kuna bencha zao, usilime watu block.
Huyo hapandi hapa. Huyo hapandi hapa, aenda Katongwe huko alale. Huyo hapandi hapa.
Wacha kublock watu kwa live yangu, please.
Huyo hapandi hapa, ni block lakini hapandi hapa.
Yangu.
Ala.
Akatongwe alale
Stop blocking people on my live.
Katombo.
Akafanya tap tap, alishe mzungu mzee masikini oe hae.
Ala.
Can you focus tafadhali? Utaenda kufungua live yako charazani watu. Let's deal with the issue at hand first. Pesh, Pesh, hii ni live yangu.
Nimesema hapandi hapa.
Let's deal with the issue at hand first.
Hapandi hapa nitukane, hapandi hapa nitukane.
Chebuka.
Aenda akafanya tap tap alishe mzungu mzee. Mimi sifanyi tap tap.
Can we deal with the issue at hand at first, please?
Okay, tuendelee, nimemute.
Hapo hapo Peshule akisema kwamba hapandi hapa, aende akafanye taptapu anko dhadhadhadha akalishe mzungu mzee. Maana yake yajayo yanafurahisha. Chukueni maiki.
Moderators, please msifanye nichoke na msichukishe mtu kwa ile live.
Poleni, poleni, nimemute.
We, Biggie, Biggie, Big Daddy,
Moderators, don't stop anybody on this live. Yes.
Wacha Kemi
you hear me? And that is exactly what I wrote here.
Yeah, I hear you.
So if this one is insecure in her own ways, she should stop mentioning me and putting things look like I'm the one who is making a note to like go ahead with you.
What is the problem of me answering the same thing
What are you answering? Answering ni kwenda kusema nina control Biggie. What were you answering exactly?
Na controllingi watu wewe, kwani ni kesho?
Wewe Mavi usinizoee na nishakwambia.
Kwani ni uongo?
Biggie, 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 are you listening to me?
Wewe una controllingi watu.
I'm listening to you.
End this live right now.
Una controllingi watu.
End this live, Biggie, because
Hapo hapo majirani, moto ulipowaka ndipo Pesha alijikuta anaanguka kwa Atiba Dedongo, huku Bigidadi akianguka Shakahola, huku na watu wengine walikuwa wamepanda kwa hiyo live, kila mmoja haijulikani alianguka wapi, na tunajiuliza huyu aitwaye Kemikali, hii power ya kuangusha watu ilikuwa ni wapi? Ilitoka wapi? Inaenda wapi? Kidogo kidogo, dhadha anko alikuwa na mengi ya kuzungumza. Ah, too much information jamani, ya.
And you all know guys, mi hata wakati Biggie alikuwa anakuja live, I never even like hata sikuwa naingia kwa live yake because me and Biggie had talked and I told Biggie udem kama alisha trip na trip ilipangwa, trip ilibukiwa last year. Biggie anamwambia mimi ninaishi sina na I'll book my own ticket, hata kama ni hoteli nitaku wacha kuforce issues.
Sahii ako na budget ya 1000.
Ako nakwambia pesa mfuko imeumia.
Ala.
Yes.
Na mimi ndio niko kaa hapo ukijua.
Ngoja kidogo.
Mimi ndio niko and let me tell you, haujapiga nduru.
Ati trip, ati hata usijali nitajilipia.
Na uja hata wewe
Okay, kuna venye nimechanganyikiwa. Wewe uko kivipi jamani mpenzi?
Wewe endelea kuchanganyikiwa, shikisha rada haraka haraka.
Sijaelewa mpenzi.
Nani Choku? Choku.
Ehe, mimi ndio niko.
Toba.
Kemi ndiye yako.
Na
Period.
Sawa.
usione juu ati nimekunyamazia ati sasa mimi ni mjinga.
Period. Ni nini hauelewi?
Nishaelewa.
Unajua huyu mwanamke, wacha niwaambie kitu moja. Huyu mwanamke tangu akosane na JB, you know me, I don't address people because I know like she's a non-issue like see, yes.
Amekutusi sana juu yangu.
Ameshindanga akinitusi juu ya JB and she went to a place where she involved my mom na nikanyamaza. But again, that is a discussion me and Biggie had, and I was like, hey, you know what, buddy, huyu kama ni mtu amesema, and Biggie was like, you know, Kemi nini, it's a lot, but anyway.
Thank you, my darling. Thank you so much. So much, my darling. Thank you. Thank you so much.
So yeah, so now wacha ni I will tell her one thing.
Oh my God. Thank you. God bless you.
Nani wewe Mkamba, you are not better than anyone else.
Takataka T9.
Nakwambia utalia na
Kana
Thank you so
ujalia, ndio umeanza.
kakutukasijasho.
much.
Sisi ndio tuko ground, utalia na ujalia.
Ala, nana talia.
Ndio umeanza kupiga nduru tena.
Na kwa ati anakufungulia nini, anasema ati mimi by the way mimi ni yule mbaya.
Imagine.
Wewe ni mbaya wa
Itabidi tena ubuki ndege ingine urudi huku tukuone.
Baada ya hapo majirani, ndipo Kiparangoto aliamua kumrosti huku aliyekuwa rafiki wake wa zamani, ukipenda mwite Peshi au Peshule, na Peshi pia alikuwa na mengi ya kuzungumza. Peshule, chukua mic.
Yes. Mtu amezaa bastard kids, hajawapeleka hata kwa baba yao.
Eh, nani huyo?
Ako hapa anashindana na mimi. Badala saizi ukuwa una wakati ya ticket waende wakaone baba yao.
Ala.
Uko hapa unakuja kunitukana wewe. Na umeolewa na mzungu masikini wewe, hata hizi kukupeleka hata Kenya.
Eh?
Umekwama hapo Germany. Kasome lugha kwanza na utafute passport.
Mama.
Bloody swine.
Ala, bloody fool tena.
Wewe na Kemi kwanza munyonge. Enda ukamnyongesha chape chape kinembe.
Wananyonga.
Ndio bwana wako akule, motherfucker.
Mama, mama, mama.
Hata sijaanza by the way. Mimi ni guys, mimi ni mbaya.
Eh?
Yaani nikikutukana naweza kupeleka ICU.
Ah, kumbe wananyonga.
Nikikutukana naweza kupeleka ICU.
Ala, kanyaga.
Tupige shoto. Queen A, mambo, kuja tupige shoto. This is my shoto.
Wait.
I love red
Anamaanisha Kemi na Kipara wananyonga au ni nini inaendelea?
Bull. Hizi ndio zitaniua. These things I can drink like 10 of them. I hope hazitawahi simamisha heart yangu. I love this shit.
Kumbe. Too much drama.
Na mko wangapi kwa request?
Mapenzi yameisha haraka hivyo. Baada ya kutombana tu ghafla mbili na Big Daddy ndio hivyo mmeachana hivi ghafla.
Hi Queen. Hebu tupige shoto.
Kulikuwa ni kubaya, kulikuwa ni kumoto, huku tukituma salamu za pole. Pole. Salamu za rambirambi kwenye mapenzi ya Big Daddy na mwenzie aitwaye Peshi. Mapenzi yao haya yamekuwa mapenzi ya viwansi, hayajakaa hata wiki moja, ghafla binuvu matusi, vita zimeanza. Na inavyoonekana majirani, Kemikali ameingia ndani kwa ndani na akadai kwamba atahakikisha anawavuruga. Sasa basi, Kemi, popote ulipo, ulambwe sura au ulambwe uso na shetani, kwa sababu unamharibia Peshu Peshule, unamharibia jina. Lakini kama vipi, mutupe chai, piganeni mpaka muane. Nilisema chai mutatuletea by fire by force. Big Daddy, shame on you. Popote ulipo, haiwezekani mwanamke akapeleka kipochi manyoya na kukubembeleza huku akikupa malavidavi ya Kikamba, huku akikunyongesha kadri uwezavyo, lakini mwisho wa siku umeshindwa kusimama na yeye mpaka anakanyagwa na maex zako. Very very sad. I'm very very yo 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 mama. Mambo ni mengi. Kiparangoto aka Dhadhadhadha anko, popote ulipo, mpigane mpaka muwane. Hakikisha unaleta evidence zote za siri zote mliwahi kuongea wewe na Peshi na Peshule, mpigane mpaka muanikane, mmoja ajikute ICU, mwingine kaburini au kituo cha polisi. Huku Peshi pia na wewe kama ni Mkamba, hakikisha unaroga kadri uwezavyo. Nasikia waganga wako huko Ukambani, roga, peleka njiwa kama kawaida, hakikisha hakuna kupumua. Mambo ni mengi TikTok, masaa ni machache. Naomba tuende na mtaratara unaoendelea. Shabiki mmoja aingilia katikati na kumwambia Malimbuzi aka Rais wa Mazuzu kwamba hakikisha unalala mapema kwa sababu haiwezekani usiku wa manane namna hii umekaa tu hapo, lakini unashindwa kunyongesha bibi.
Malimbuzi baada ya kutoka matangani, mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache. Shabiki, chukua mic.
Hi.
Amsha makende enda udinye bibi, unasikia mbwa hii.
Ala.
Asante.
Ah. Eh?
Aya guys, let's go, let's go. Watu kama huo pia lazima tukue nao kwa hii app. Hi.
Amsha makende enda udinye bibi, unasikia mbwa hii.
Ala. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani, kama kawaida, kama dawa. Mwanamke huyo aitwaye Nyakwar Janeko aka Madam Miau Miau, mwenye mashavu makubwa kama anapuliza benzini, mafuta ya kuendesha gari au ya kuendesha ndege. Inasemekana kwamba amehama Kayole. Baada ya Nyakwar kuhama Kayole, majirani, amekumbuka kejeli na matusi yote aliwahi kutukanwa na mwanamke huyo aitwaye Cindy, malaya wa kizamani, mlokole wa sasa, kipara wa kike, na kumwambia kwamba wewe ni wa Kayole, hauna cha kunieleza. Leo Nyakwar baada ya kuhama na kupata nyumba kubwa ndani ya compound, alikuwa na mengi ya kuzungumza. Nyakwar Janeko, leta ujumbe.
Ako wapi Cindy? Mwenye alienda kwa Maisonette akanitusi mimi naishi Kayole. Si tulikuwa nafikiria siku nyingine stai ama. Aliye juu mngoje chini. Wewe sasa umebaki kwa village unafururusha moto na mdomo. Fururu, fururu, fururu. Na mimi sasa hii nimeshahama. Huku ni wapi? Nimehama huku kwa matajiri. Hamuoni? Hamuoni nimehama huku kwa ndio madirisha vinapangwa. Ya, ndio mavitu zinapangwa. Kateni siwekwe, lakini nimeacha vitu zote hadi ngoda yangu boxer. Nimeacha Kayole. Mimi nimekuja tu nimebeba tu watoto wangu kwa mkono, period. So, nyumba yangu ya Kayole nimeacha kila kitu, kila kitu, hadi TV.
Baada ya hapo majirani waingilia katikati na kufukunyua ukweli ni upi na kudai kwamba nyumba ameshalipia, anakaribia kuhama, na aliyelipa nyumba inasemekana kwamba ni mzee Tupatupa au kipenda mwite Zaki Akapela ambaye aliwahi kuwa mume au mpenzi wa Hana Benta. Mambo ni mengi kwa ground, masaa ndio machache. Tukisonga mbele, moto unazidi kuwaka majirani, mambo ni mengi. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Pale ambapo mwanaume mmoja aitwaye Dada Samira aka Pua ya Nyoka aingilia katikati na kuanza kutukana matusi ya nguoni. Matusi hayo Dada Samira amesema kwamba Mwiti anahusika na kifo cha aliyekuwa rafiki yake, huku akimtusia wazazi na kila kitu. Dada Samira, pokea mic.
Kwa umbwa Mwiti ni mdinywa mkundu, hana mbele wala nyuma, alafu amechanganyikiwa, ameua watu wengi hii platform, wamemchanganya, pesa yake hata haiwezi msaidia, amechanganyikiwa. Mamake bado anauza samaki na omena kwa streets.
Ala.
Mwiti is a confused element. Amefanya mambo mengi. Unajua yeye Mwiti alishikana na hiyo. Mwiti was one of the people wenye waliua Mwiti. Yeye ndiye alipeana Chila. Yeye ndiye aliua Chila. He was one of the people wenye waliua Chila. Hawezi fanikiwa.
What the fuck?
Hata wapigana hapa wa win games ngapi hii TikTok? They are cursed. They are cursed generation. Yeye hawezi enda mahali. Watakuwa hapa tu. Ako na pesa mingi lakini pesa yake imsaidie. Bado anadinya mkundu.
Auzubillahi.
Cursed generation. Waliua TikTok mwenzao ndio wafanikiwe, lakini wapi?
Hizi ni gani? Haki Dada Samira.
Uko na evidence ng'ombe hii, unaniulizia evidence kama nani? Tulia, tuliza mkundu. If you don't know anything, tuliza tu mkundu. Unaniulizia evidence nikupee. Sasa hata niko na evidence nikupee wewe. Nikupee wewe mwenye unaulizia evidence. Nonsense. Chana na mimi. This man is a failure. If I'm a failure, I'm not your failure. Go find your father and mother. I am not your father and mother.
Baada ya kukaa hapo, Dada Samira mwanaume mwenye shepu kubwa kuliko Vera Sidika, pua kama ulimi wa nyoka, amua kuingilia kati na kumtusi aka Mpasuka Macho au mwite Prince Mwiti Ndipo nikakimbia kimbikimbi na kumwambia Mwiti, haiwezekani ukatusiwa mzazi na ukapewa shida namna hii kwamba uliua marehemu Chira, usikubali. Mwiti pia alikuwa na mengi ya kuzungumza. Woto woto mlete.
Wewe Captain Samir, wewe umbwa hii takataka na hiyo kichwa yako trapezium mkundui, niliua mamako ama babako? Takataka hii. Hebu tuheshimiane na wewe Captain Samir, musinike kwa mdomo, mimi si mbabibi zako kumanina. Takataka wewe.
Rudia.
Wewe Captain Samir, wewe umbwa hii takataka na hiyo kichwa yako trapezium mkundui, niliua mamako ama babako? Takataka hii.
Kanya.
Hebu tuheshimiane na wewe Captain Samir, musinike kwa mdomo, mimi si mbabibi zako kumanina. Takataka wewe.
Rudia tena.
Wewe Captain Samir, wewe umbwa hii takataka na hiyo kichwa yako trapezium mkundui, niliua mamako ama babako?
Pepeta.
Takataka hii. Hebu tuheshimiane na wewe Captain Samir, musinike kwa mdomo, mimi si mbabibi zako kumanina. Takataka wewe.
Mambo yakawa mengi, masani machache, majirani tukienda nalo tukizunguka huku, vita kubwa yaingilia pale ambapo mwanaume huyo Samiri mwenye pua kama ulimi wa nyoka, mwanamume mwenye shepu kubwa kuliko ya Vera Sidika, alipomtukana mke wake au aliolewa naye matusi ya nguoni, tukijiuliza hii harusi pia itaenda wapi? Itaonekana kwamba ni sawasawa mapenzi ya Big Daddy na Pesh. Tusikilize kukienda.
Sasa uko 21 matako ya umbwa. Jirekebishe na nisikutusi baby girl. Sasa uko 20 what?
Matako ya umbwa. Anatukana mke wake matako ya
Ah, yuko hata 21. Okay. Mara ya kwanza uliniona ulikuwa old.
Ala.
Wachana na 207 hiyo najua uliniona kwa ndoto.
Ah.
So wakati uliniona physically, the first time uliniona ulikuwa how old?
Sikia.
Ilikuwa 18.
Sikia.
Ulikuwa very innocent. Bado
Huku Gilo Gilondo, mwanamke aliyeolewa anatukanwa matoko ya umbwa huku akijichekesha kama nyoka mjane. Tusubiri yajayo yanafurahisha majirani. Habari ambayo imetikisa dunia. Leo Toto amesafiri, twende nalo. Inasemekana kwamba baada ya muda mrefu mke wa Mulamwah kutuambia kwamba amezunguka hospitali zote kumpeleka mwanaye au mtoto wake, huku mtoto akilia kama samaki kambale. Ii, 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 tunashindwa kuelewa. Majirani, nasemekana kwamba chini ya maji amekuwa akimfinya, akimfinya, akimfinya mtoto anapiga mayowe, ili mradi mwanamke huyo arudiane na Mulamwah. Yajayo yanafurahisha. Prince Mwiti aka Mpasuka Macho, mlete Ruthi Kachuna tuelewe kinachoendelea huko.
Huge developing news zinasema that Bush Taylor, friend to Ruth K, amesema Ruth K alikuwa anachuna mtoto wa Mulamwah ndo aweze kupatana na Mulamwah juu alikuwanga anasikia wivu Mulamwah na Carol Sonnie wamerudi pamoja. So aka Ruth amepatiwa jina, anaitwa Ruth Kachuna. Ruth Kachuna, comma, you must be arrested.
Baada ya Prince Mwiti aka Mpasuka Macho, ukipenda mwite Lawyer Mwokotaji, amua kufunguka. Mali ya Kibe pia alikuwa na mengi ya kuzungumza.
Umeona Ruth K wa Mulamwah alikuwa anachuna mtoto akijifanya mtoto venye ni mgonjwa analialia ndio aende aone Mulamwah. Enyewe Mulamwah is the goat. Akikumbuka ile zimbo Tarimbo inaingia mpaka ndani ya tumbo na inapasua roho, anatokwa na wazimu, eh?
Mzolomboto.
Lakini mimi hata sijakuja kuongea udaku, nakwambia sijalala. Udaku itafanya vibaya, tutakufa. Yaani unajaribu kupumzika hivi, ndio hiyo uji, ndio chang'aa, ndio chai. Mimi nimekuja tu kuwaambia nimewekwa lashes.
Ala.
Aki zinakaa human, sijaiweka hizi zenye zinakaa hivi tudogo tudogo. Umeona Ruth K wa Mulamwah alikuwa anachuna mtoto akijifanya mtoto venye ni mgonjwa analialia ndio aende aone Mulamwah. Enyewe Mulamwah is the goat.
Ala.
Akikumbuka ile zimbo tarimbo inaingia mpaka ndani ya tumbo na inapasua roho, anatokwa na wazimu, eh? Lakini mimi hata sijakuja kuongea udaku, nakwambia sijalala. Udaku itafanya vibaya, tutakufa. Yaani unajaribu kupumzika hivi, ndio hiyo uji, ndio chang'aa, ndio chai. Mimi nimekuja tu kuwaambia nimewekwa lashes.
Taarifa zilivyonifikia hapa nikienda mbele, inasemekana kwamba cha ukimwi aka cha upara Big Daddy kumbe alikaa zaidi ya wiki nzima bila kumeza dawa Kwa sababu alikuwa anasubiri twende nalo, akidai kwamba mliwahi kunitusi matusi ya nguoni, ni muda mwafaka wa kuweza kuanika. So majirani, tunajiuliza Big Daddy alitusiwa na nani, saa ngapi, ilikuwaje? Mambo ni mengi, masaa ni machache, hatujui tunaelekea wapi. Haya mambo ni mazito, too much information. Ala, alitusiwa na nani? Nimetumiwa kitu. Ewe. Pesh. Pesh uko hapa? Hii ni gani? Hii TikTok mtauana. Hii TikTok mtauana. Hebu naomba nitoke huko. Hii ni hatari hii. Wewe. Nitoke huko, watajuana huko. Nitoke huko, is too much information. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Hii safari ya Amerika Pesh, bora hata usingeenda. Haya mambo yanakuangukia vibaya, mimi sielewi, sijui labda umerogwa, I don't know. Vitu vinakugeukia geukia. Ile ni Big Daddy, hata Big Daddy wewe mwenyewe unamjua. Big Daddy unamjua kabisa yani. Unajua wamepanga kukuanika Valentine Day. Wamepanga kukuanika Valentine Day, yani siku ya Valentine ndo unaanikwa. Mungu, dunia na maneno. Ngoja nifunge mdomo niendelee. Niingize kwenye mood, hii chai ni nyingi. Wauane mpaka wapigane. Pesh pia anasema kwamba ana mengi ya kusema na kudai kwamba yeye alilipiwa hoteli, mwisho wa siku bila kulipiwa hoteli tu, na alilipiwa mpaka kitanda na kila kitu. Tafadhali twende nalo kama kawaida, kama dawa. Thank you very important Pesh.
Big Daddy leo amejibu, you know I paid for food and hot nimepewa warning kwa nini? You know I paid for food and hotel. Keep on pay attention to those idle people. Idle people. Hiyo ndio amejibu. Umepata jibu? Sikulipa hata food hivi sikulipa. Big Daddy alilipa food zote zenye tulikuwa tunakula, alilipa na akalipa hiyo hoteli. Habari uko nayo ama huna?
Habari sina.
Hata kama ni food ya $1.
Hii habari sina.
Wewe hata sasa hata maybe hujakula na uko hapo unasema sijui food ya pesa ngapi. Kwanza hata
Anyway, inasemekana kwamba taarifa ambayo nimeipata hapa, sitaki kushauti. Inasemekana kwamba eti Valentine Day February, eti wanataka kumwanika Pesh. Ndo nimepata hapa sasa hivi. Sasa sijui wanataka kumwanika kitu gani? Kwani alifanya? Ni nini inaendelea? Tumbo linaniuma. Na Big Daddy. Nilishawaambia mtu Big Daddy cha ukimwi huyu ana uwezo wa kufanya kila Pesh. Pesh wewe. Najua utatoka utasema hakuna kitu, lakini kitu kipo. Unaweza kuwa umelala ghafla binvu. Umeshatombana umechoka. Big Daddy akaamka mdogo mdogo, mdogo mdogo, akachukua simu yake nga, akakupanua, akakurekodi for the future. For the future. Huyo anachukuaga vitu vinaitwa for the future aje kukuanika navyo. Sasa taarifa ambayo naipata na huyo mtu ameniletea kwamba wamepanga kukuanika tarehe 15 February. Si ndio si Valentine Day hiyo? Sasa itakuwaje? Na kwani ujipeleke ambapo unajua kutakuja na drama wewe? Big Daddy ni mtu wa drama. Tarehe 15 sasa hiyo ni tarehe 10. Sasa iwe umepanga tarehe 14. Pesh, the way tulivyokuwa. Mimi unajua mimi nakupendaga tu hivyo ulivyo. Niliona umeota sasa imagine hiyo supu yote ulikuwa nayo hapo. Hiyo supu yote. Yaani mwanamke ukisimama tako linacheza, umempelekea Big Daddy. Sasa angalia madharau na vitu vingine unaletewa kwa ground. See, this time around utavua miwani. Ooh. Thank you, my darling. Thank you so much. Tukiendelea majirani ni kubaya, ni kubaya. Thank you so much. Yeah. Ooh, appreciate you my darling. God bless you. Ala, hii ni nini inawaka hapa? Moto unawaka. Okay. Thank you so much my darling. Thank you so much.
Majirani, moto unazidi kuwaka. Yasemekana kwamba Kawira, popote ulipo, Madam Available, Mama Kinesh, hakikisha popote ulipo unajiandaa kwenda sel. Siri za kuaminika au nduru za kuaminika, inasemekana kwamba ooh, beautiful. God bless you my darling. Thank you Abujibuji. Nduru za kuaminika inasemekana kwamba Madam Available atapelekwa ndani muda wowote saa yoyote. Anatafutwa na polisi kwa sababu ameshtakiwa na mwanamke huyo aitwaye Kiki. Kiki the Queen ameamua kumshtaki Kawira ya kwamba anazungumzia ndugu yake matusi mtandaoni na barua imeshatoka. Kawira, popote ulipo, jiandae kutafuta Pasta Kanyari wa kufanyia maombi, huku ukienda sel ujue namna utakavyotoka. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Taarifa anayo zaidi Kichwa Basi aka Kolo na Bahati Bukuku aka Sauti ya Radi au mwite Jennifer.
Ah, si Meru.
Kawira.
Meru mwenzako anafaa shika.
Ah, huyo na yeye sasa nimechoka. Wacha nikuambie, nimeongea na Kawira nimechoka. Hata before this situation happen, I knew na nikapigiwa simu. Nikasema aje, sitaki mtu wa kwetu afanye nini, aingie kwa cell mara ya pili.
Mara ya pili, eh.
Nikampigia simu nikamwambia Kawira, Kawira wacha kutusi watu kwa TikTok. Kawira, hata kama unaona mimi nikitukanana, wacha kujifananisha na mimi.
Yeah.
Mi sometimes mi nafanyanga hivi vitu na contract. Hata naweza kuwa na chama Mwakio ni mtu ameniwekea 5000 ni chambe.
Ah, kumbe mnalipwaga.
Na ako hapa amenikalisha mwenye na chamba.
Ala, kumbe mnalipwaga magani for hire. Okay, thank you.
Wacha kujifananisha na Jennifer venye anafanya. Nikitusi ana unatusi ana. Nikitusi Mwiti unatusi Mwiti. Nikitusi Mwakio na unaingilia unatusi Mwakio. Hujui difference yangu mimi na wao ni gani?
Eh,
Wewe unachukua masikio unaenda kufight vita ya wenyewe juu umeomba ana msamaha.
Eh?
Usharuka kwa bibi ya wenyewe. Tena to an extent ameingiza mpaka
Ameomba ana msamaha sasa ndo anaingililia.
Kwanza si alitukananga ana. Ama
So nani Jennifer, bibi ya, I mean, sister ya Ntinyari amenipigia simu akaniambia kwamba Kolo akaitumia video zote na post zote za Kawira
Poa sana Yolanda.
Amekuwa akimake kuhusu Ntinyari. Kawira amekuwa akipost kwamba matiti za Ntinyari zimelala kuliko uchumi.
Ala.
Eti matiti za Ntinyari zimelala kama slippers.
Uongo uko wapi?
So Kiki amenipigia simu akaniambia she has filed a case already and sent the evidence to the lawyer that she has sued Kawira.
Ala. E.
Huyo anakuja kubebwa tu.
Amejaribu kutuma watu wamkataze na hasikii.
Si ni kweli lakini.
Okay?
Ai, Queen of South. Lakini Kawira ni
Inasemekana kesi kubwa ambayo Kawira ameshtakiwa ni pale ambapo alipodai kwamba Gilo Gilondo mke wa Samiri ana matiti kama matiti yake imeanguka au yameanguka kama uchumi wa Kenya. Na mi kwenye akili yangu ya jicho la kumanina nikijiuliza uongo uko wapi? Yale tunayaona si yamepostiwa? Aa, kwa nini Kawira ndiye mnamuona lakini wengine hamuwaoni? Mambo ni mengi. Huku vita zingine zikiendana majirani pale ambapo Pritty Vishy na rafiki wake wa zamani ukipenda mwite Beki wapigana vita mtandaoni, vita za kata na shoka za kudai kwamba Pritty Vishy anadai kwamba anajuta kuwa na urafiki na Beti na kwa sababu ya hiyo amekimbia kimbikimbi na kufuta tatuu ambao aliwahi kuichora kwenye mikono wakiwa ni marafiki, huku Beki akiendelea kumkanyaga na akisema namna Pritty Vishy anafeki maisha na vitu vingine. Mambo ni mengi na Beki ndiye mshuhuda.
So Vishy is telling you guys that she did do BBL.
Ala.
Yet I was there with her the whole session. You did BBL, so why are you lying to people? Because I saw this beef between Vishy and her ex-boyfriend Steve-O when Steve-O said she did BBL, and she said that I am the one that came and said she did BBL and she didn't do BBL. Ulifanya BBL. Girl, I was there with you the whole session.
Ala.
I was there. So you want to tell me I was blinded? Because I was there for morning hours. I was the one that took you there and everything. And then now you're telling people you didn't do BBL. Like, I am the one faking it. Like Becky ndio alikuja akaanza kusema, see, my ex bestie came and told you guys that I did BBL, yet I only did lip or whatever.
Ala.
You did BBL. I was there.
Si alishasema.
I actually nursed you. Si ni mimi nilikaa na wewe mpaka ukarecover. So now you're telling people that I was just making stories. Eti hukufanya BBL.
Ala. Utauana bure. Marafiki wa nini?
Yawa. Yawa, kusaja neko yawa. You did BBL and I was there with you the whole session, even after it, until ulipona completely. And that's when I moved out of my house. So stop lying to people that you did not do BBL.
Ala.
You did BBL. Just be honest for once. Unajua ukisema ukweli, it will set you free. Why you keep on lying? What are you gaining?
Baada ya hapo majirani, inasemekana kwamba mwanamke huyo aitwaye Vishi, Pretty Vishi aliwahi kuyasema haya yote Instagram, na tunashangaa kwa nini anavamiwa na rafiki wake wa zamani aitwaye Becky. Yajayo yanafurahisha. Baba Talisha aka Nguji Nguji amua kuingilia kati na kuongea kuhusu marafiki wa kike. Baba Talisha, maiki kwako.
Mambo ni mengi jamani. Naona sahii wanaitana malizard, wengine nyoka, wengine vigeugeu.
Ala.
Mlikuwa mnasikia ngoma ya Diamond muogope marafiki, mkadhani alikuwa anaimbia kuku eh? Alikuwa wanadhani anaimbia ng'ombe. Let me tell you, as you grow up utakuja kujifunza kwamba having less friends is a win, okay? Yes. Even having none is also okay. Because if you have ever noticed, one of the fakest friendship you'll ever have or see in this world ni ya mademu.
Wanawake.
Heri sisi maboy, at least sasa zile zina last sana ni dem akuwa na boy kama beshte yake, unaona? Yes, but one of the most fake friendship ni za mademu. Mademu watahypiana, wataitana mabebi, sweetie, sijui we mambo ni
Baada ya Baba Talisha kuongea hayo, tunaomba tumpigie makofi kwa sababu amesema ya ukweli ya ukweli kabisa wenzake, na mara nyingi wanawake hawapendi kuona mwanamke yani mwanamke hapendi kuona mwanamke mwenzake amepiga maendeleo. Ndivyo inavyokuwa siku zote. Ni kubaya, ni kubaya. Tupate tangazo ndani ya studio before tuende kwa DJ Wotowoto atuingize kwenye mood, tukisikiliza watu kipindi hicho TBT wakipeana utamu live live. Mwakio Johnson watombana live.
Acha kwanza tuombane kwanza hapa sasa. Tutombane. Mimi siwezi niletee shida, tutombane. Geuka. Ai we.
So
Geuka tutombane, huwezi niletea ujinga hapa.
niache.
Geuka.
Baby stop.
Si umesema mimi ni unasema I swear na kutomba na naenda kujitupa Nyali Bridge.
Sasa waubosha.
Ukigeuka
Ala, Ibo nimesimama aki unaniumiza.
Mimi nakutomba leo, sitaki kujua. Acha nikufe kama nakufa.
Hebu mute,
Uko na namba za wazazi wangu?
mute, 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 mute.
Utawapigia simu. Mimi sitaki kujua.
Kwani unaniingiza kwa
Nakubaka. Nakubaka na lazima.
Hebu mute.
Sisi mimi. Kwani mboro? Sitapaka mafuta.
Hebu mute.
Tutombane mpaka tuuane leo.
Huyu mwanaume ni mjinga.
Tutombane mpaka tuuane, nimesema.
Hebu nikuache mimi nakutoroka.
Geuka, hamna. Geuka hivi. Kuja huku. Ukuje kitandani utaanguka.
Astaki.
Ah, kuja, hamna cha kuumiza nini, njoo hapa.
Unaniumiza mapaja.
Wewe unasema eti mimi unanileta kesi. Unajua kwa nimelala kwa simenti nimeamka sasa hivi pombe imeisha.
Basi pole.
Sitaki.
Kwani ni vita jamani, nasikia moto.
Njoo hapa. Nimesema njoo hapa.
Mute basi. Mute.
Na nimekuambia sasa hivi.
Bibi unanitoa damu.
Ah, njoo, damu na kutoa na sija kuingiza mboro.
Unanitoa damu na masikio yani.
Njoo.
Unanigonga.
Njoo.
Kiki mute. Hebu mute.
Njoo hapa.
Kiki
Ah, niache.
Njoo hapa, njoo.
too much.
Angalia hapa ya mchesi danga.
Kiki mute.
Nataka kuwafundisha.
Niache.
Baada ya kupigana miti, ndivyo hapo hapo wakitoboana, wakiombana. Joffrey alipoingiwa na nyege, mwisho wa siku akaamua kuongea maneno yafuatayo. Kadama, pokea maiki.
Hebu wacha niwaonyeshe, wacha niwafundishe. Mtu akikudharau kwa social media,
Na sauti imeenda.
mtu akikudharau kwa social media, you do this, he will remember you tomorrow. Hapa unaona, hapa angalia block list, angalia.
Woto woto, kama ulipo, kama uko kawaida au upo karibu sana, tafadhali naomba unipeleke na mudi ya leo, kwa sababu mambo yanazidi kuchangamka, masaa ndio machache. Nipeleke kama kawaida. Ni mambo ni mengi, masaa ni machache, pale ambapo Papa Chunie aka Sami Dada Samira mwenye pua kama ulimi wa nyoka aamua kumtusi Obinna na kudai kwamba Obinna ni dem au ni shangazi na kusema mambo mengi kwamba Obinna aliwahi kumgongea wanawake zake. Papa Chunia, mike kwako.
Obinna ni fisi. Amewadinya wote. Unajua mbona najua amewadinya wote?
Ala.
Sitaki nianze kumwaga siri zingine hapa za familia. Tena nyamaze. Mtu ajaribu kuniingilia alafu nimwage siri.
Ala.
Hata niko na recordings.
Recordings tena.
Mimi hata niko na recordings.
Guys, tap tap the screen.
Wacha na Obinna. Obinna ni nini? Wewe unaogopa Obinna? Wewe kama unaogopa Obinna muogope wewe na familia yako. Mimi simuogopi. Tamkanyaga tu pole pole, kwani who is she? Who is he? Kwanza wacha nikwambie Obinna is a female fashion of nani? Sasa naweza mbanana nani? Obinna is female to say. Ni venye agenda yake inasema male, she's female. Everything she does. Unaogopa Obinna of all the people. Unaogopa Obinna aje? Obinna ni dem bana. Obinna ni dem. Hata ukimwangalia sura tu hivi unaona ni dem. Kuna mwanamume mwenye anafanana na Obinna? Unajua mimi kitu yenye inaweza niua ni kusema ukweli. Kusema ukweli nayo inaweza niua. Mimi kitu yangu, shida yangu ni kusema ukweli. Hiyo nayo inaweza niua. Lakini simuogopi, na sitamwahi muogopa. The only person you should fear in this platform is the captain. Captain kama captain, that's the only person you should fear. Other than captain, don't fear anybody else. Obinna ni fisi. Amewadinya wote.
Baada ya dada Samira, mwanamke mwenye shepu yake mjini na upara kama kiparangoto aka dadadada, na kuanza kumtusi Sami. Haki huyu ni yeye, wallahi billahi. Ah. Mambo ni mengi majirani, ukistaajabu ya TikTok utayaona ya Instagram. Ndivyo lakini hapana. Yaani walimpeleka Taki wakamchonga namna hii na hichi kiatu cha Sandra, jamani jamani. Haki Samira Osolo. Baada ya hapo mambo yalikuwa ni mengi, vita ni nyingi sana. Taarifa zikamfikia Obinna na kusema kwamba kuna chai yake na alivunja ndoa ya wenyewe. Obinna alikuwa na mengi ya kuzungumza. Pamela, chukua maiki.
Wewe uliharibu ndoa ya Captain Samir na Mbilikimo.
Ndoa gani? Mimi?
Uliharibu.
Sahana Bento alikuwa hapa kwanza.
Ulitengenezewa tai mbona?
Ile siku yenye alikuwa hapa na college. Si maneno iliambia.
Uliharibu ndoa.
Wewe tu maneno yako iko kwa box mahali.
Iko kwa box mahali.
Karibu tunafunga.
Wewe pia tuko na chai yako. Sasa ukituongelesha hapa vizuri, ongea za wanasema
Yaani wacha kunigusa.
Ninasema tu kusema tu.
Mikono weka hapa, put here your hands and talk.
Laini. Okay, so tuko na chai yako. Unyitulia sasa.
Utuone kama
Mimi niogopesha. Mimi nilifikiria nimetoka kwa hizo maskando za TikTok.
Ah, Inakuja ndo mwaka.
Mimi na Anabenta.
Yeah.
But Anabenta pia alikuanga keki.
Bado ni keki.
Na kwanza sasa unajua amezaa.
Bado ni
Ma single mother mambo yangu.
Bado ni
Mambo yangu.
Alafu unajua nini? Hajaruki.
Wewe uliharibu ndoa.
Ndipo Obinna alidai kwamba Hannah Benta ni single mother, kwa hiyo anytime soon ana uwezo wa kwenda kujilombo tovu huko, kwa sababu Obinna anapenda masingle mother. Na hapo Obinna amesema hivyo baada ya kutukanwa na dada Samira, na akasema kwamba lazima atamgongea by fire by force. Kapunye wa kike wa kiume ukipenda mwite Evans apigana vita na aliyekuwa shemeji yake huko Migutapsti au mwite King Master. Baada ya kutoka matangani mambo yalikuwa ni mengi, tusikilize zaidi kuna kwenda.
Ochony. Nyathi ondinge 40 lakini nyathi 22. Kiuno ni 40 years. Miaka ni 22. Nyathi ko fuo to fuo gadi. You have even the guts to talk to me. Ili uniongeleshe yafaa kuwa unaomba ruhusa. Evans nafaa kukuongelesha. Na heshima kulingana na heshima yenye tumepeana. Tunakuja kuambia watu ati sina choo. Mimi niko na choo ndani ya nyumba yangu. Ni venye hakukuwa na hiyo uwezo ya kufika kwangu. Juu huwezi fika.
Haya mambo ni mazito.
Usiambiwe kitu Abanji. Tuambiane ukweli, mimi nikiamua kuongea naongea bila non-stop. I will tell you I'll poke the truth. If you poke my eye, kila kijinga yenye iko kwa kichwa yangu mimi natoanga.
Hapo hapo majirani, mambo yakawa ni mengi, vita zikawa ni nyingi, ndipo nikasema haiwezekani. King Master, popote ulipo, funguka client, uongee kinachokuuma zaidi kwenye moyo wako, na kwa nini unakubali unatusiwa na kapunye wa kiume, mwanaume ambaye hana shingo, kifua na mashavu vimeshikana. Ni kwa nini unakubali? Ndipo huyo aitwaye King Master alikuwa na mengi pia ya kuzungumza kutokana na kile ambacho amefanyiwa na familia hiyo. Lakini kabla ya kumleta, tafadhali Cindy Baby aka Malawa kizamani, kanyaga huyo kaka yako, pigania vita ndugu yako kama kawaida, kama dawa.
Amewekwa. Evans amewekwa.
Kumbe
anafanya kazi gani?
Amewekwa.
Si amewekwa.
Ala.
Wachana na bwanangu. I didn't go there for money.
Pepe.
I love my man for who he is because he can be my man.
Kivipi?
Mimi sipendi mapenzi ya kununua. I didn't go there to buy love. Evans hana hata bob hivi. Anasema ati Evans amewekwa guys.
Eh?
Guys, Abanji amewekwa na mtu wa UK. Msichana mwingine amemsave my wife.
Ala.
He, kwani nani ajui? Mwenye huyu msichana guys, mpaka namwambiaga akienda jawa video call. Kama na alafu sasa anasema Janabi hana hata boba leti kitu kwa meza.
Ima.
I love him the way he is. Unaona venye huyu mama wa UK amekupenda, ndio pia nimependa huyu Janabi.
Ala.
Naendi mahali and respect him. Hakuna advice. Kwa life yangu kwa hii TikTok nikianza na soso, leo ndio unataka kuni advice. You want to advise me today? Leave me alone. Amewekwa.
Kumbe.
Stop ngonya. Ukiona ni stop, toa matako. Ngond piri live na.
Mama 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 mama. He?
Yeah, nani, I love him for who is he. I didn't love Janabi for what he have. I love Janabi for who is he, not what he love, what he has. And Janabi is satisfying me.
Kizungu.
Anani satisfy. Abanji si wewe uko na matumbo. Wewe uko na nini?
Matumbo tena.
Si wewe uko na matumbo.
Mbaya, you are a public figure, uko na
Abanji si wewe uko na matumbo.
Eh?
Mbona you cannot drive. Abanji hawezi drive big machine. Si hadi Nancy imemshinda. Nancy si ilimshinda.
Yaani Cindy anatuambia uchi wa kaka yake ni matumbo na anatueleza kwamba hey mama, too much information. Hebu rudie hapo.
Abanji si we love him for who is he. I didn't love Janabi for what he have.
Hey, alijuaje kama walionjana?
I love Janabi for who is he, not what he love, what he
Huo ni kama familia, hii familia ni kama inalana. Alijuaje kama wakuonjana? Anyway,
has. And Janabi is justifying me. Anani justify. Abanji si wewe uko na matumbo. Wewe uko na nini?
Eh?
Si wewe uko na matumbo.
Mbaya, you are a public figure, uko na
Abanji si wewe uko na matumbo. Mbona you cannot drive. Abanji hawezi drive big machine. Si hadi Nancy imemshinda. Nancy si ilimshinda.
Nancy.
freedom kucomment.
Ex wake Nancy ilimshinda. Hawezi drive big machine.
I have that freedom kutoka hapa kukomentia wewe comment section.
Ala. Ah.
Tena pia ako sawa, but huyo kijana kuna kiburi, apate pesa kidogo hivi, hiyo ndoa haitakaa. Nimesema tarehe leo, mimi kama brother ya huyo mwenye na
Inakuhusu nini? Na wewe kapunye wa kiume inakuhusu nini? Inakuhusu kitu gani? Thank you my darling, thank you so much for the gift. Inakuhusu kitu gani? Ikiwa huyo Janabi ana kiburi, akipata pesa atakuwa na kiburi zaidi. We inakuhusu nini mambo ya sister yako? Ndio maana wanasema una matumbo, labda mlionjana wote, si ndio wale wale. Endelea Cindy, eh?
Ina apate pesa, huyo kijana atakaa. Huyo ako na kiburi ya upole yenye hujai.
Hiyo kiburi ndio napenda. I love it.
Eh?
Wacha ni wache. Wewe huyo mama mwenye anakulea sahi awache kukupatia pesa, si uta move on.
Ala.
Si uta move on na mwingine. Huyo mwenye amekupatia, amekupeleka kwa nyumba ya 30,000.
Eh?
Huyu mwenye amekupeleka sahi awache kukutumia pesa kutoka UK, utampenda. You will run for your life.
Ala, na nyumba mnalipiwa huko nje.
You will run. Abanji. Hata mimi nakuambia, umesema Janabi akipata pesa sahi atakimbia.
Eh.
Wewe pia ukose kutumiwa pesa ya UK na kuonyesha matumbo kwa WhatsApp.
Ala.
You will run. At least mimi unasema nimemuweka, at least ananipea cobra face to face.
Ah.
Imagine umeweka mtu anakupea cobra the whole day, anakupea cobra every day, sio ati unavuruta hiyo kitu kwa WhatsApp ndio ulipiwe rent.
Hey. Eh? Cindy, unamaanisha kaka yako kumbe naye ni kinyonge, ana tofauti na King Master na Kolo. Mvuane nguo tu.
Modh pi nyara yugi.
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Cindy, endelea kukanyaga, finya.
Lazima niwafinye kama kunguni.
Finya.
Nyinyi wasichana wenye hawana mabwana, hauna bwana you and you want to be my husband girlfriend for what?
Ala.
What are you discussing with my man?
Ala.
Bring your man, I be girlfriend with him or her with him.
Eh.
Ati hauna bwana na we ni beshte. Mar ng'ony, mar pier, mar olund.
Eh.
Mar kuoka, I don't want it. Hiyo beshte ikae, acha ibaki story.
Wa?
Bwanangu ni wangu peke yangu. Friends, family, period. That's how my relationship. Ati mwingine pia leo sijui ni mwanike huyo mjinga.
Nani tena?
Ati I'm just a doctor and I am just Janabi friend mar. What are you discussing with a married man?
Ala.
What?
Married where?
Nikupate wewe abiro yanyi.
Abi
Police case bado nitanini. Nitakuambia is married man. Hata mimi siwezi cheat.
Eh. Eh, shit it. Apkapfunu. Ipu. Pu. He.
Hey, this marriage is driving me crazy guys. Oh God, Cindy. Si ulikuwa unataka ndoa. Mungu amekupea ndoa mama.
He.
Mnisaidie Brufen.
Ni mchafu. Ni mchafu sana.
Abanji lanes. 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 Waandika tu hapa ndoa ndoana. Lens.
Ni kubaya, ni kubaya, majirani amkeni, amkeni, kumekucha, mambo ni mengi, masaa ndiyo hayo yanatupeleka haraka haraka. Ntazola aingia kati na kudai kwamba mwanamke yeyote ambaye unatamani kwamba eti mwanaume ni wa kwako peke yako, kama namna Cindy aka Malawa kizamani amesema kwamba Janabi ni wa kwake. Ntazola alikuwa na mengi ya kujibu kuhusiana na statement za wanawake wengi ambao wanadai kwamba mwanaume ni mwanamume wa mwanamke mmoja, which is
We ukitaka boyfriend wako peke yako, enda utafute huyo mwenye anapata mshahara ya 5000, huyo utamcontrol. We ukitaka boyfriend wako peke yako, enda utafute huyo mwenye anapata mshahara ya 5000, huyo utamcontrol. You can't control men who make money. They choose what they want to do.
Kabisa.
So if you're a smart lady, make the man who's making money to also make you a woman who makes money.
Hapo sasa.
Okay? If you have a man who makes money, make sure they also make you a woman who makes money.
Hapo.
So that your ego is not crushed at some point. But you can never gauge a man and tell them, stay in this Kyoto And never get out of here.
Ntazola. Rudia.
You will be dying of stress.
Rudia Ntazola, rudia.
My friend.
Rudia. Rudia.
We ukitaka boyfriend wako peke yako, enda utafute huyo mwenye anapata mshahara ya 5000, huyo utamcontrol. You can't control men who make money. They choose what they want to do.
Makofi kwake jamani, makofi kwa Ntazola.
So if you're a smart lady, Make the man who's making money to also make you a woman who makes money. Okay? If you have a man who makes money, make sure they also make you a woman who makes money so that your ego is not crushed.
Manake hamwezi kuwa mko mabroki broki wawili na unataka control mwenzako. Hapana. Tafuta pesa, mwanaume atafute pesa, muwe sawa, iko. Lakini siju Tazola, makofi kwako, umeongea sana.
At some point. But you can never gauge a man and tell them, stay in this Kyoto and never get out of here. You will be dying of stress.
Mambo ni kama hayo, bila kuchelewesha, rais wa Mazuzu aingilia kati na kuanza kushukuru watu ambao pia walimkujia kwenye mambo ya matanga na mbalimbali na kuwakanyaga wengine ambao hawakuenda kumsaidia. Rais wa Mazuzu pia ana mengi ya kuongea.
Nimekuja kuambia some guys, thank you TikTokers. Diana Rose, Mungu akubariki. Anna Miriam, kuna this my sister called Anna Miriam. Anna Miriam, may God add you more.
Rais wa Mazuzu huyo.
Nyanginya Lego and the team. Jaboma, thank you so much. Nyanginya, sikieni watu walikuja wali support. Sikia those names. Alafu chokora takataka ingine juzi amefungua kibanda huko sijui wapi Murema. Anakuja kusema nini nini nini. Kasi tulijipanga kitambo, please, I can't take advantage na matanga ya sister yangu. Siwezi take advantage na kifo ya sister yangu. I used to love my sister. Hakuna mtu nilipenda kama sister yangu. I can't even take advantage of her burial. Pesa zake ni that is the reason nilimake sure pesa nilichangiwa ikatumika zote kwa matanga yake. Zote kwa matanga yake.
Wow.
Mtu amekuja hapa kuniambia accountability. Accountability kwanza tent peke yake na catering ilichukua kama karibu 400,000. Wewe kuja hapa kuniambia catering nini accountability? Accountability barmeru.
Ala.
Mtu anakuja kuniambia accountability hata hawezi hata shilingi moja. So guys, thank you so much. Mungu awabariki TikTokers wenye wamefika. Thank you guys, nimependa.
Let me use these opportunities. By the way, hichi kitu nimegundua watu wengi hawawezi kurecognize hawa ambao wanaitwa mabloggers. Mabloggers pia naomba ujumbe uwafikie. Kwa upande wangu mimi nasema asanteni sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya mabloggers wote mliopo hapa.
Wazuri na wabaya. Mumekuwa chanzo cha kupeleka narrative mbalimbali, hata kwenye matanga ya huyu hapa anasahau kwamba mabloggers ndio walikuwa wakipost na watu wengi wanajulia kwa mabloggers kwa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao. Mabloggers ndo mara nyingi watu wengi ambao wanakuwa wamelala wanakuta habari zimepostiwa bila kuwapa maua yao. Sometimes pia muwashukuru kwa kazi yao ambao wanaifanya, sio kushukuru tu wale ambao wanakuja kuwasaidia. Hapana, kuna watu wengine ambao wanakuja kuchanga pesa au kusaidia kutokana na habari wameikuta kwa mabloggers. Hawa ni watu ambao wamekuwa wakidharauliwa, hawapewi maua yao, which is very wrong. Very, very wrong. So mnapowashukuru watu, mwashukuru hata pia hawa ambao wanawarekodi. Wanawarekodi kwa mabaya au kwa mazuri, but as long as message inaenda. Kwa sababu sasa hivi kuna watu ambao wamelala, hii live yangu hawajaitazama, lakini wakiamka kesho lazima wataikuta kwa blogger. So hawa pia wapewe maua yao, mabloggers wote kudos. Mungu awabariki sana, awape afya njema, muendelee kuwa na moyo msafi, moyo mkunjufu, na Mungu awaongeze baraka tele kwenye maisha yenu. Asanteni sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, mabloggers wote mliopo hapa, nawashukuru sana.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.